Mtetezi yani Zahanati FC, ambapo leo amekubali kichapo cha goli 3-0 mbele ya Bodaboda FC. Mpira umekuwaje? Tuwasikilize makapteni wa timu zote mbili na makocha wanazungumziaje. Mwingine yuko na furaha, mwingine yuko na huzuni. Tukianza na kapteni wa timu ya Zahanati kuzungumzia zaidi mchezo huu. Habari yako kapteni?
Safi, mambo vipi?
Poa, poleni kwa matokeo haya.
Da, shukrani sana.
Hali inazidi kuwa ni tete, shida iko wapi?
Okay, mwanzo wakati tumeanza game, tumeanza na approaching fulani hivi ambayo ni siri yetu. Sawa, kwa sababu tunajua tena. Kwa hiyo tumeshindwa kumsikiliza mwalimu alichokuwa anahitaji, nadhani ndio wameweza kutuadhibu.
Unavyoona wewe kama kapteni, timu yako ilizidiwa sehemu gani?
Tulizidiwa katikati sana sana eneo la midfield, tulizidiwa sana pale kwa sababu wenzetu walikuwa wengi, lakini sisi kidogo tukawa tumetoili, tukawa tunashindwa kutumia nafasi na magepo ambayo mipira ya adui inapokwenda sisi tunashindwa kutimia pale. Hilo tu.
Wewe ni bingwa mtetezi, unapoendelea kupoteza mashabiki wanakosa furaha, unalizungumziaje swala hili?
Of course inauma hasa kwa mashabiki, najua hapa sijui tutawaambia nini, lakini tutajipanga upya.
Mnajipangaje kwa mechi zijazo?
Tutajipanga vizuri na mazoezi ya kutosha.
Waahidi jambo moja wana Zahanati.
Kwanza watusamehe kwa kupoteza leo na hata game iliyopita pia tulipoteza, lakini sio mbaya, tunawaahidi mambo mazuri.
Asante sana kapteni, watakie wakati mwema.
Shukrani sana.
Asante. Ndiyo, hayo ni maneno ya kapteni wa timu ya Zahanati ambao wao wamepoteza goli 3-0, ambapo wao ni mabingwa watetezi katika ligi hii. Tuwasikie upande wa pili, hao ni Bodaboda FC ambapo leo wamepata pointi 3 muhimu kwa kumfunga bingwa mtetezi goli 3-0.
Hapo tena naomba uniangalie mimi, usiniangalie dada. Baridi mimi nakuangalia, mimi naangalia hapo mwana.
Mambo vipi kapteni?
Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni kwa mchezo huu wa leo.
Asante sana.
Umekuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo uko mzuri. Mchezo uko mzuri, wapinzani wenyewe walionyesha, lakini sisi tukaonyesha zaidi. Ndio maana
Hatimaye mmemuona bingwa mtetezi.
huyu alitusumbua tu msimu uliopita, lakini msimu huu tumemuonyesha kama sisi tupo vizuri na ndio maana tumempiga goli 3.
Mnajiandaje kwa michezo mingine ijayo?
Michezo mingine tutajiandaa vizuri na naahidi kwamba tutapiga yote atakuja mbele yetu, mimi napiga.
Yeyote anayekuja mbele yako unampiga.
Piga.
Nini kinachokupa kiburi cha kusema hayo yote?
Niko vizuri na wachezaji wangu na jamii kwa kila kitu. Na ndio maana
Bodaboda FC kuna samaki lakini
samaki samaki hawatusumbui. Game ya kwanza tuliwaachia tu kwa sababu ni game ya kwanza tukawaachia, lakini
mlitoka nao draw kama kumbukumbu zangu haziko sijakosea.
ni kwetu tukanao draw. Sahihi kabisa.
Unasemaje kwa mechi ijayo in case mkakutana nao?
Na mimi ndo nawataka hao.
Hao ndio unaowataka.
Mbele yangu nimejiwekea kabisa nawataka wenyewe ili niwaonyeshe kwamba mimi mkubwa kuliko wenyewe.
Ndio wataka wenyewe. Basi sawa kapteni, tutaendelea kuonana katika viunga hivi hivi vya Pentagon.
Sawa kabisa, ila naomba washabiki wetu waje kwa wingi kwa sababu kipigo kinaendelea, hiki kinaendelea. Sitatuishia hapa, sisi tunaenda kupiga tu.
Hamuishii hapa. Kuna Pentagon mbele yenu, kuna New Generation. Hao wote hamuwahofii.
Hapo hamna anatusumbua, sisi ni Wakongo katika hii shughuli kwa sababu sisi tunapiga yote atakuja mbele yetu. Hao watusumbui.
Basi sawa, niwatakie kila laheri.
Asante sana.
Asante. Ndio, huyo ni kapteni amezungumza yake na ameelezea game nzima ilivyokuwa. Tumsikie mwalimu naye anasemaje katika mchezo huu wa leo ambapo wao wamepata alama 3 muhimu. Habari yako mwalimu?
Alhamdulillah.
Hongereni kwa matokeo haya ya leo.
Asante, tunashukuru na nishukuru Mwenyezi Mungu, game imeanza salama, imeisha salama, ndo kikubwa, na ushindi ndo jadi yetu. Kwa hiyo kwa kile tukipata pointi 3 goli 3 ndo utaratibu ambao tuko nao mbele sasa, kwa sababu tayari game ya kwanza kwetu tulishapoteza ile pointi moja kwetu tumepoteza, sio jadi yetu. Kwa hiyo ni waahidi mashabiki na mafansi wote wa Bodaboda FC, karibuni sana Pentagoni, tunaendeleza kugawa dozi.
Unafikiri ubora wenu ulikuwa wapi hasa?
Mimi najiamini kwa timu yangu, kila mmoja, mchezaji mmoja mmoja wako vizuri, ubora kila mmoja kautazama, nadhani hakuna ambaye alikuwa anahadithiwa. Kwa hiyo kuanzia namba 1 mpaka 11 wachezaji wangu wako vizuri, mmoja mmoja, ikawa ndo teamwork. Kwa hiyo kilichonifikisha mpaka hapa.
Mwalimu, mechi iliyopita mlicheza na Samaki Samaki na mlidraw. Mechi hii ya leo mmepata alama 3. Hii inamaanisha nini?
Kwanza kabisa hii game ilikuwa ni ya kisasi. Kama mna kumbukumbu nzuri, tuliporwa ubingwa kwa njia ambazo sintofahamu.
Kwa hiyo tumefika kwenye njia ambayo ni sahihi sasa. Kwa hiyo tuko uwanja wa nyumbani tunajivuna, na samaki samaki ni wameleta upinzani tu na ni kama watani tu. Kwa sababu watabaki kuwa watoto kwetu, sisi ndio baba zao, wanajua.
Mnajipangaje kupambana na wapinzani wengine? Ziko timu nyingi ambazo ni bora pia, mnajipangaje kuwakabili wapinzani wanaokuja mbele yenu?
Kila mmoja anajiamini na timu yake na ubora wake. Kwa hiyo mimi naamini ubora wa timu yangu, yeyote aje.
Basi niwatakie kila laheri katika maandalizi katika ligi hii ya Pasaka.
Asante, nanyi pia kazi njema.
Asante sana.
Nashukuru.